Sisi tunaangalia katika vitu vingi, kwa maana kwamba tunapoanza na vyombo kama vile, kwanza ni moja ya vyombo ambavyo vinakuwa na mzunguko mkubwa tu katika maeneo yetu ya mjini, kwamba wanafunzi wanaobebwa katika vyombo vile, wakati mwingine malalamiko ya wananchi ambayo wanayatoa kwamba labda ujazaji wa watoto katika vyombo vile, hilo ni moja ya lalamiko ambalo pia tunapata taarifa kwamba kuna baadhi ya magari wanabeba idadi kubwa. Lakini jambo lingine ni uharibifu wa magari, kwamba wanachelewa hata kufika shuleni, kumbe gari ni bovu. Kwa hiyo hilo ni moja ya lalamiko ambalo pia tumelipokea. Kwa hiyo kwa namna hiyo, hayo ni mambo ambayo sisi yakatusukuma kuona sasa kwamba isiwe tu labda shule hizo mbili au tatu ambazo zinakuwa na mabovu, tukaona tuwaite wote, tuwe na uelewa wa pamoja, ili sasa kuondoa changamoto ambazo zinajitokeza katika vyombo hivi vya usafiri. Kwa hiyo hilo sisi ndio tumeona tulifanye katika namna ile, kwamba tuwe na uelewa wa pamoja watu wote, sababu leo utahangaika, utaongea na huyu, lakini kesho tena ikatokea mwingine. Lakini ili kuondoa yote sasa ni kuwaita pamoja, ili kuhakikisha kwamba wote tunakuwa na uelewa wa pamoja. Yale makosa ambayo au marekebisho ambayo yanapaswa yafanyike katika vyombo vyao, na kwamba katika vyombo vyao kuna mambo ambayo yanaweza yakarekebishika kwa muda mfupi, lakini kuna swala la mikanda ambalo kiufupi wameomba tuwape kama wiki mbili ambazo kwa namna moja wao wamedai kwamba watakuwa tayari, lakini makosa mengine hayo immediate ndani ya siku mbili tatu tuhakikishe kwamba tunaanza ukaguzi kuona vyombo vyao kwamba viko katika ubora. Kwa hiyo hilo ni watake au kuwaomba wamiliki wa vyombo vya usafiri pamoja na shule ambazo zinamiliki magari yale, ni kuhakikisha kwamba wote wanafata utii wa sheria bila shuruti, kwa maana yale yote ambayo yanampasa kuyafata waweze kuyafata, kuhakikisha kwamba mifumo yote ni mizima. Kwa maana tunapotaja mifumo, tuna injini, tuna mambo ya umeme, mfumo wa breki, bodi, mikanda yote ile bodi tunataka kwamba watoto wafunge mikanda. Ujazaji watoto kwamba tunataka level seat kulingana na ukubwa wa vyombo vyao ilivyo. Lakini kuna swala pia la customer care kwa ajili ya watoto ambao wanabeba, na lenyewe kwamba tunaona baadhi ya madereva hawana lugha nzuri kwa watoto hawa wa shule, kwa maana ya kuhudumia hawa watoto inakuwa kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, kwa maana kikosi cha usalama barabarani, tuliona tuanze na wamiliki hawa kwa lengo la kwamba kuwakumbusha wajibu wao, kwa sababu wakati mwingine tunahangaika na madereva barabarani, lakini hawafikishi yale ambayo sisi tunayataka kwa wamiliki hao wa vyombo pamoja na wamiliki wa shule. Kwa hiyo tukaona tuanze na hao ili kuhakikisha kwamba tunawakumbusha wao kwanza wajibu wao, lakini hatua inayofuata sasa tutawaita pia madereva wa vyombo hivyo, na jambo ambalo wamelikubali, wamelipokea kwamba madereva wao wote wataweza kutuhakikishia kwamba wanawakusanya wote kwa pamoja na kuwapa elimu nao kuwakumbusha majukumu yao wanapokuwa barabarani, ya kuweza kuchangishana na kutafuta chombo kwa maana ya kuwasafirisha watoto wao. Lakini chombo kile unakuta kwamba kina nafasi ndogo, lakini bado wanadiriki kumchangisha na kubeba katika vyombo vile watoto wengi zaidi. Hilo ni ombe wazazi kwamba hatua za kisheria tutachukua kwa wale ambao tutabaini kwamba watoto wao wana taratibu ya kubebwa katika chombo kimoja watu wengi. Tukikibaini chombo kile tutachukua hatua, lakini pamoja na wazazi tutawachukulia hatua, kwa sababu tayari tumeshaongea na wamiliki wa shule pamoja na wamiliki wa baadhi ya wamiliki wa vyombo vya usafiri kwamba tutachukua hatua, kwa maana kwamba taarifa zikipatikana sisi tutaenda kuchukua hatua katika namna ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anafata sheria. Kwa hiyo kwa hayo machache, nadhani mengi zaidi tutaendelea kukumbushana nao, lakini kubwa zaidi ni hilo kwamba tuwakumbushe wajibu wao wamiliki kwanza, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakawa wanafikishiwa taarifa lakini hawaamini kama labda hayo sisi kama jeshi la polisi tunayasimamia.
Kwa hiyo hilo ni la msingi ambalo tumeweza kulifanya kwa leo, na wamepongeza kwamba kwa namna hii tukiendelea nao katika hiyo pia na wao pia kama tunawakumbusha wajibu wao, kwa sababu pengine walikuwa hawaelewi.
Mimi kwa maoni yangu nimefurahi sana kwa kikao hiki kwa sababu tumepata elimu nzuri hasa zaidi kwa ajili ya kubeba wanafunzi wa shule kwa vyombo vya usafiri tunavyovitumia na kuhakikisha usalama wao na kuwajali hawa watoto kwa sababu ndio taifa la kesho. Kwa hiyo kwa mafunzo haya ya leo tuliyopata katika semina hii, kwa kweli yametusaidia kutambua mengi ambayo hatukuwa tumeyatambua, hususani magari haya tunayotumia kwa ajili ya ubebaji wa wanafunzi ambao tunawahudumia au tunawalea katika mashule zetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana Jeshi la Polisi, hasa usalama barabarani, kwa taaluma ambayo wametupatia siku ya leo, na tumeona ushirikiano wao mzuri na kujali kwao kwa sisi wamiliki wa shule na tunaoendesha hizi shule, kwamba wapo pamoja na sisi kutusaidia na kutupa elimu kuhusu usalama wa watoto barabarani kama raia wa Tanzania. Tunawashukuru sana.
Ukweli wenyewe semina hii ya leo au mafunzo ya leo ni ya muhimu sana kwa ajili ya usalama wa watoto wetu na usalama wa watu wote wanaokuwa kwenye magari. Tumeifaidi sana kwa sababu tumeelewa, tumeona taratibu zinavyotakiwa zifanyike na tunachukua ujumbe huu kuhakikisha kwamba haya yote yatafanyika katika msingi wa kuona kwamba hakuna kitakachoharibika katika haya mafunzo ya leo. Na yale yote ambayo tunaomba wakuu wa traffic wafanyizie kazi kama kufanya semina za madereva ifanyike ili tuwe kitu kimoja na ili mambo yote yaende kwa usalama.
Mtazamo wangu mimi kwenye swala hili la kwamba tunapenda kununua magari mabovu, kwanza si kweli. Ni magari ya shule kama magari ya shule ukiangalia mengi ni mapya, ila tu unakuta kuna wachache ambao sio waelewa wanakodi magari ya barabarani. Unakuta zile gari za barabarani ambazo zinazokodiwa ndo zinakuwa haziko kwenye viwango bora kwa ajili ya kubeba wanafunzi. Na sana sana hii inatokea kwenye zile shule ambazo wameruhusu wazazi ndio wajichange, wajiorganize, waweze kutafuta gari kwa ajili ya kusafirisha watoto wao. Lakini siamini kwamba moja kwa moja kwamba shule kama shule inaweza ikanunua gari bovu kwa ajili ya kusafirisha watoto wake, kwa sababu kwanza ile ni sehemu ya biashara, na unapokuwa na gari zuri na kwamba unaendelea kutangaza shule yako.